Bado taarifa ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi kujiuzulu imeendelea kuchukua nafasi katika vyombo vingi vya habari na imeenda kupewa nafasi kubwa kwa wachambuzi mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na sakata hilo. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye jana tarehe 25 Agosti 2026 alitoa barua kwamba amepokea ombi la kujiuzulu kwa makamu huyo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kuanzia tarehe 4 Septemba 2026, ambapo rais ameridhia ombi hilo na taratibu za kikatiba za kumpata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwingine zitachukuliwa. So hiyo ni taarifa ambayo iliwekwa kupitia Ikulu ya Tanzania, lakini hata iliwekwa pia kupitia ofisi ya makamu wa rais. Sasa habari imekuwa ni ya moto kwelikweli, hasa kwenye magazeti ya leo, ambapo gazeti la Mwananchi limeandika uamuzi wa kushtua, Dr. Nchimbi atangaza kujiuzulu umakamu wa rais akitaja sababu za kuacha ngazi. Mwananchi achambua safari yake ya siku 305 za uongozi. Rais Samia aridhia, wadau wataja sifa za mrisi. Imeandikwa hivyo, ambapo hapa inaonekana safari yake ilianza Agosti 9, 2025, lakini Novemba 3, 2025 akaapishwa. Lakini siku ya jana ameweka barua hiyo ya kujiuzuru. Umeelewa vizuri, ambapo makamu wake utakoma itakapofika tu Septemba 4. Umeelewa vizuri eh? Yes. Huyu na gazeti la Habari Leo limeandika Samia aridhia Dr. Nchimbi kujiuzulu. Andika hivyo kwenye kichwa cha habari kabisa. Hapa Zanzibar Leo limeandika Rais Samia pia aridhia Nchimbi kujiuzulu. Taifa Tanzania limeandika ilianza kama tetesi, Dr. Rais Samia aridhia Dr. Nchimbi kujiuzulu. Imeandika hivyo. Hili gazeti la Majira limeandika ni mshtuko, ni baada ya Dr. Nchimbi kuandika barua ya kujiuzulu. Siasa, utumishi wa umma zuru. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni habari nzito kwelikweli, hasa na imekuwa ghafla. Hili gazeti la Dira ya Tanzania, Dira ya Mtanzania limeandika Nchimbi ang'atuka, ataja sababu za kujiuzulu, uamuzi wake washtua wengi, Rais Samia aridhia ombi lake. Yes, limeandika hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo na habari ya leo. Hii Nipashe imeandika mshtuko, Nchimbi ashtua kwa uamuzi wake wa kujiuzulu, akihitimisha safari yake ya zaidi ya miongo mitatu kisiasa. Uamuzi wake wabeba ujumbe mzito. Hilo limeandika hivyo. Umeelewa vizuri, unasema bado siku 9 za Dr. Nchimbi kuitwa makamu wa rais, imeandika Sauti Yetu. Atajiuzulu rasmi Septemba 4. Andika barua Rais Samia aridhia, ataja sababu ya kung'atuka. Ili gazeti la Raia Mwema limeandika mshtuko, kauli ya Dr. Nchimbi kwamba rais anatamani mabadiliko ya acha maswali. Ziara yake kwa Kikwete, Malecela, Warioba, Karume siri nzito, CCM waitana, limeandika gazeti la Raia Mwema. Mwanahabari limeandika Rais Samia aridhia Nchimbi kujiuzulu. Kwa hiyo ndo hivyo, hayo ni magazeti ya leo na taarifa kubwa ni kuhusiana na taarifa hii ya Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kujiuzulu. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment.